Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, basi leo tunazungumzia juu ya tutawazungumzia mashujaa wawili, Shujaa wa kwanza tunamzungumzia leo ni Bwana Putin. Tunamzungumzia Bwana Putin. Ni shujaa kwa kweli, ni shujaa na ni mzalendo halisi wa Russia, na ni mtu ambaye kwa kweli anapambana na madhalimu. Na leo tunamzungumzia Bwana Putin kwa maana tunampongeza kama tunavyojua kwamba Wamarekani hawa wa madhalimu walipotaka kumdhoofisha Putin, la kwanza waliona baada ya kufanya mbinu zote wakaona waichukue Kursk. Wakiichukua Kursk ikiwa ndani ya mikono yao, basi walifikiria kina Zelensky, walifikiria kina Biden, basi huyu shujaa Putin atalainika na atakubali kufuata matakwa yao. Lakini kwa bahati nzuri huyu shujaa Putin, kiongozi thabiti ambaye ni mzalendo, anaipigania nchi yake usiku na mchana na hakubaliani kukubaliana na madhalimu, basi moja kwa moja baada ya Zelensky kufanya mbinu yeye na Marekani na NATO kuingia ndani ya mji wa Kursk, basi alipambana na ikawa sasa yeye anapambana huku na anapambana huko, katika sehemu zote anapambana. Na leo tunampa pongezi kwa sababu madhalimu wameiacha sasa Kursk baada ya kuwashiwa moto mkali, baada ya kukabiliwa kiwanaume wenye wao sasa hivi washasalimu amri. Kursk imeshaingia ndani ya mikono ya Russia. Kwa hivyo tunaipongeza Russia, tunawapongeza wanajeshi wa Russia, tunawapongeza maamiri wakuu waliosimamia kithabiti juu ya nchi yao, juu ya ardhi yao mpaka ikakomboka. Kufuatana na hivyo, tunampongeza sana shujaa huyu Bwana Putin, na tunapongeza jeshi lake, na tunapongeza viongozi wake na watu wa Russia pia tunawapongeza katika hali kama hii, wakaweza kukaa thabiti, wakaweza kushikamana na kutulia mpaka Kursk leo tunashuhudia katika muda mfupi, sio mrefu sana, Kursk leo imesharudi katika mikono ya Russia. Kwa hivyo tunapongeza. Makusudio yetu sisi ya leo Bilal Online TV kumpongeza Putin, kupongeza jeshi lake, kupongeza mawaziri wake, kupongeza raia zake, na tunamtakia kila la kheri, Na vile vile tunawaomba watu wanayeamini Mungu, wote wanayeamini Mungu, basi bado tuwe tunamuombea, tunaiombea dua Russia. Russia kutokana na hivi vita inavyopigana na madhalimu, basi tunaiombea dua na tunatoa nasaha kwa watu wanaochukia dhulma, basi Russia waiombee dua iweze kufanikiwa katika vita vyake hivi na iwe mshindi, na madhalimu wadhalilike na wabakie chini ya miguu ya Russia, wabakie chini ya miguu ya dunia, na zile jeuri zao na viburi vyao Marekani, NATO na wengine hawa wazungu, basi Mwenyezi Mungu avifute kupitia huyu huyu Putin na wenzake ambao wana uchungu wa nchi zao, wana uchungu, hawapendi kuona watu wanaodhulumiwa. Kwa hivyo hii ni ya kwanza, lakini vile vile tunamzungumza kijana Ibrahim Traore. Huyu ni kijana tena kijana mdogo tu, lakini kwa kweli ni mzalendo. Baada ya kuona dhuluma inayofanyiwa na Wafaransa ndani ya nchi yake, hakukubali, na akaona afanye vyovyote, lakini aikomboe nchi yake kutokana ndani ya mikono ya Ufaransa. Na amefanya hivyo, na ameingia Ikulu. Lakini yeye kuingia kwake Ikulu, Ibrahim Traore, yeye hakuingia kwa sababu ya kutaka zabibu, hakuingia kwa sababu ya Kufuata anasa za kidunia, hakuingia kwa sababu ya kutaka raha, ya kutaka slesi nzuri na sambusa na nini. Ameingia kwa mintarafu Ibrahim Traore, kijana huyu shujaa, na ni shujaa ambaye wa zama zetu hizi aliyejitokeza, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutolee mashujaa kama hawa katika sehemu mbalimbali za Afrika, mpaka Afrika ishike nafasi yake na wazungu washindwe kuja wakichukua mali za Waafrika kujenga nchi zao na Waafrika wenyewe kudhalilika. Ibrahim Traore tukimtizama ni kijana mdogo, lakini kwa kusema kweli yeye sasa anatufanya sisi tuwakumbuke viongozi waliopita. Ibrahim Traore anatufanya tumkumbuke Kenyatta. Jomo Kenyatta alikubali kulala porini Jomo Kenyatta, lakini Wakenya wawe huru. Vile vile tunamkumbuka Machel. Machel alikubali kulala porini, lakini Msumbiji iwe huru. Vile vile tunakumbuka Bwana Kwame Nkrumah. Kutokana na huyu huyu kijana Ibrahim Traore tunamkumbuka mpaka Kwame Nkrumah ambaye yeye hakulala wala hakukaa kwa starehe, ili mradi fikra yake ilikuwa Afrika iwe huru. Vile vile tunawakumbuka akina Bwana Julius Kambarage Nyerere, na yeye vile vile fikra yake yote ilikuwa juu ya Waafrika wajikomboe. Akafanya kila njia, akafanya kila njia. Sehemu nyingi za Afrika ambazo zilikuwa zinachukuliwa zinakaliwa na wazungu, basi kwa jitihada yake naye Bwana Julius Kambarage Nyerere na wenzake kina viongozi wengine mbalimbali hawa, naye alishirikiana nao mpaka Afrika, nchi nyingi za Afrika zikakomboka, zikiwa miongoni mwazo Afrika Kusini, lakini vile vile Msumbiji. Hizi ni juhudi zao. Kwa hivyo Ibrahim Traore ametufanya tuwakumbuke mashujaa zetu hawa. Vile vile ametufanya Ibrahim Traore ametufanya tumkumbuke mzee wetu Mzee Mandela. Mzee Mandela kakaa jela siku nyingi, kakaa jela tena kwa mateso makubwa, lakini hakukubali mpaka Afrika Kusini ikapata uhuru. Kwa hivyo Bwana Ibrahim Traore analingana na hawa mababa zake au mababu zake, analingana nao hawa. Nia yake na nia ya hawa imesadifu kuwa moja. Na ndio maana leo tunaona nchi yake Ibrahim Traore tayari inaanza kufanya maendeleo. Ni kipindi kichache tu, lakini wako tayari kutoa msaada kwa nchi nyingine za Kiafrika. Hii ndio faida ya mtu anapokuwa mkweli, mtu anapokuwa shujaa, mtu anapokuwa nia yake katika kugombania kwa uongozi nia yake sio kujitajirisha yeye, nia yake sio yeye apate sambusa, nia yake sio yeye awe na vidosho wengi, awe ana starehe tu katika maisha yake. Hapana. Mtu akishakuwa kwamba nia yake ni kukomboa ndugu zake kama alivyokusudia huyu Bwana Ibrahim Traore, leo tunamuona sote tunakubali kwamba nchi yake imekomboka. Nchi yake imekomboka na wazungu pamoja na balaa zao zote wanazotaka kufanya, kwa sababu hawamtaki tena huyu bwana, wanamsaka usiku na mchana ili wapate kumtoa roho yake. Na wao wanatarajia akitoka huyu Ibrahim Traore, basi watakaoingia hapo wataingia watumishi wao, wataingia vibaraka zao, waendelee na unyonyaji ule ule kuzinyonya nchi za Kiafrika. Sasa Ibrahim Traore anatukumbusha mashujaa hao waliopita, akina Kwame Nkrumah, akina Nyerere, akina Michel wa Msumbiji, bana, na wengine na wengine, akina Kenyatta. Hawa wote ni viongozi ambao waliokuwa madhubuti, ni viongozi ambao fikra yao ilikuwa ni kukomboa nchi zao na kukomboa Afrika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumleta Bwana Ibrahim Traore, na yeye akawa na nia hiyo hiyo ya kuwakomboa watu wake na kukomboa Afrika. Kwa hivyo tunaomba watu wote wanaopenda haki, watu wote wanaopenda haki wamuombee dua huyu Bwana Ibrahim Traore, wamuombee dua. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi ni vizuri yeye anafanya kazi kwa ajili ya Afrika, anapambana kwa ajili ya watu wa nchi yake, anapambana kwa ajili ya kuondosha dhulma juu ya wazungu, kuwaonea wa Afrika na kuwadhalilisha. Huku ndio anapambana yeye. Kwa hivyo ni vizuri, na ndiyo tunaomba Bilal Online TV inaomba kwamba wale wanaopenda haki, Wale wanaofurahi wanaona kwamba ushujaa wa kijana huyu Ibrahim Traore umeingia mahali pazuri, na wao wanaunga mkono, lakini hawana uwezo tena wa kufanya lolote. Basi waanze na wao vile vile ndani ya mwezi mtukufu huu wamwombee dua Bwana Ibrahim Traore. Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu yeye na wale wenzake wanaoshirikiana nao awape afya, awape ulinzi, na kufuatana kupitia kwao wao, basi na Afrika ipate haki zake duniani. Kwa haya tunasema tunamwombea shujaa huyu Bwana Ibrahim Traore, Allah amlinde dhidi ya maadui na wale wanaomfuata kiuadui. Tunaomba vile vile wale, Mwenyezi Mungu jalia wale wanaomfuata Ibrahim Traore kiuadui, basi Mwenyezi Mungu waangushe ndani ya madege yao hayo, uwatie ndani ya mabalaa vile vile, ili wasifanikishe katika hili. Kwa haya tunaomba viongozi wengine na watu wengine wote Afrika, tusimwache Bwana Ibrahim Traore. Hatuna uwezo wa kumpelekea jeshi au chochote, lakini dua je, inawajibika tumwombee dua ili Mwenyezi Mungu yeye na wenzake anaoshirikiana nao Allah awalinde, ili Afrika ipate kufanikisha katika katika mambo yake, ifanikishe Afrika katika mambo yake. Kwa hivyo tunamalizia kusema kwamba tunamwombea dua Ibrahim Traore, kijana huyu mdogo, lakini kijana thabiti, kijana anayeumwa na Uafrika, anayeumwa na nchi yake, anayeumwa na kwamba haupendi udhalimu, basi yuko tayari kajitolea maisha yake na wala hafanyi kazi kwa niaba eti yeye awe mmoja katika viongozi wanaostarehe. Kwa haya tunatilia mkazo, tumwombee dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.